Mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, karibuni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya elimu ya mpiga kura. Naitwa Mohamed Tusahaji nikiwa na Bwana Saduni Ahmed Khamis, mkuu wa kurugenzi ya mipango, utumishi na utawala. Bwana Saduni, karibu.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji, tunaendelea kujadili mada yetu ya muundo wa tume ya uchaguzi. Mada iliyopita tulizungumzia kazi za afisi ya tume ya uchaguzi. Bwana Saduni, hebu tuelezee namna wafanyakazi wa tume ya uchaguzi wanavyopatikana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Upatikanaji wa watendaji au wafanyakazi wa ofisi ya Tume ya Uchaguzi unazingatia sheria ya utumishi wa umma namba 2 ya mwaka 2011 ya Zanzibar. Lakini sasa watendaji wenyewe wa ofisi ya Tume ya Uchaguzi wapo aina mbili. Kuna watendaji wa kudumu na watendaji wa muda. Sasa tukianza na watendaji wa kudumu, utaratibu wao wa upatikanaji kama nilivyozungumza ni kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma namba 2 ya mwaka 2011, ambayo kuna utaratibu kwanza wa kuajiri moja kwa moja kama kutakuwa na nafasi, lakini vile vile unaweza ukaajiri kupitia taasisi, yani kwa kupandisha cheo mtu ili kujaza ile nafasi, lakini vile vile kunaweza ukaajiri kwa kutumia njia ya uhamisho. Tukisema kuajiri moja kwa moja, yani kunapokuwa na nafasi, labda kuna nafasi ya afisa habari, kwa hiyo tutatoa nafasi kama hamna mtendaji ambaye ndani ya taasisi mwenye sifa ya kujaza ile nafasi, ina maana tutatoa tangazo kwa umma kusema kwamba ofisi ya tume ina nafasi kadhaa ambayo itatakiwa kujaza na mtu mwenye sifa hizi, tunaeleza zile sifa. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kawaida ambao, na utaratibu mwingine endapo kwamba tutaona kwamba tunataka mtu ambaye mwenye uzoefu lakini yupo taasisi fulani ambaye anaweza akasaidia kufanikisha malengo ya taasisi. Kwa hiyo kwa kuwasiliana na ile taasisi husika na wakiridhia, tunafanya uhamisho ili aje kujaza nafasi katika afisi ya tume, ambayo ili lengo ni kuimarisha ufanisi wa shughuli za tume. Na kwa upande wa watendaji wa muda sasa, watendaji wa muda hasa wanaazima kwa shughuli kunapokuwa na shughuli za tunaita shughuli za operation, labda kama uchaguzi au uandikishaji wa wapiga kura. Kwa hiyo watendaji wa muda wanahitajika kwa ajili ya shughuli za usimamizi wa hizo shughuli katika vituo, aidha vituo vya uandikishaji au vituo vya uchaguzi. Kwa hiyo wale moja kwa moja tunatangaza kupitia vyombo vya habari, tunatangaza nafasi pamoja na kueleza sifa za hizo nafasi. Na mara nyingi kunakuwa na watendaji wa aina mbili. Kuna watendaji ambao ni wakuu wa vituo aidha cha uandikishaji au cha uchaguzi, pamoja na watendaji wasaidizi wa vituo ambao aidha ambao tunawaita makarani wa uandikishaji au makarani ya uchaguzi. Kwa hiyo hizo ndio aina mbili za watendaji na utaratibu wao wa upatikanaji ni kama nilivyokwisha kueleza.
Asante sana Bwana Saduni kwa maelezo mazuri. Tuna muda mchache kumaliza kipindi chetu. Una maoni gani kwa wananchi?
Asante. Maoni kwa wananchi hasa kuhusu suala la watendaji wa uchaguzi ni kwamba wafahamu kwamba tunapata watendaji kupitia utaratibu ulio wazi, yaani wa kutangazia nafasi pamoja na kushirikisha wadau wote wanaohusika kwa hizo nafasi. Kwa hiyo wananchi wahamasike kuomba hizo nafasi zinapotokea. Tuna nafasi za kudumu na nafasi za muda ambazo kama nilivyosema utaratibu wake ni wa wazi, kwa sababu hatujifungii ndani tukachukua tu watu, tutakuwa tunatangazia kupitia vyombo vya habari na majukwaa mbalimbali. Kwa hiyo wananchi wajihimu kunapotokea hizo nafasi, kwa sababu shughuli za uchaguzi ni zetu sote, ambapo tunataka kujenga nchi yetu. Kwa hiyo wanakihisi kwamba sifa wanakidhi vigezo vilivyowekwa katika nafasi hizo, wahamasike kuzijaza ili tufanye kazi hizi kwa pamoja.
Asante sana Bwana Saduni kwa maelezo mazuri. Ndugu wapenzi watazamaji wa ZEC Online TV, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Mgeni wetu wa leo alikuwa Bwana Saduni Ahmed Khamis, mkuu wa kurugenzi ya mipango, utumishi na utawala, akiwa sambamba na mimi Mohamed Dusahaji. Asanteni.